Rais William Ruto amewasuta wakosoaji wake akisisitiza kuwa uchaguzi mkuu ujao hautabainishwa na ukabila, hasira au chuki. Akihutubia wakazi wa Rongo katika kaunti ya Homa Bay, Ruto alitoa changamoto kwa wapinzani wake kubainisha ajenda wazi ambayo watatafuta uongozi wa nchi badala ya kutegemea chuki na siasa za ukabila.
Watu wa Muhuru, mimi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukasema ya kwamba hii siasa ambayo imegawanya Kenya miaka nyingi tunataka tuikomeshe. Tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki, tukomeshe migawanyiko, tuungane ndio tuweze kujenga taifa hii kwa usawa. Watu wa Muhuru, mimi nawauliza, iko makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa wa Kenya wakiungana? Kuna makosa tukikomesha ukabila? Kuna makosa tukikomesha chuki? Mimi nawaambia jameni, kwa mapenzi ya Mungu, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga na wale wote wako tayari tuunganishe Kenya, tukomeshe ukabila, tukomeshe chuki na tukomeshe migawanyiko. Kenya iungane na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kwa vyovyote liwe liwalo, tunataka Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye!